Mzizima Dabi ndio swala kubwa ambalo wanasoka wamekuwa wakilijadili hivi sasa, mchezo ambao utakwenda kuchezwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira yale ya saa 1 kamili jioni, Simba Sports Club akiwa anamkaribisha Azam FC. Mchezo wa awali duru la kwanza, Azam FC akiwa kwenye uwanja wa nyumbani pale New Amaan Complex Zanzibar, alijikuta akipoteza kwa jumla ya mabao 2-0. Safari hii itakuwaje? Je, ni Simba Sports Club kuendeleza ubabe au ni Azam FC kwenda kukata utepe wa uteja ambao waliuonyesha katika duru la kwanza? Niko hapa na shabiki kindakindaki, mwenezi wa Azam FC. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Miaudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Ukitaka kukata kiu basi hakikisha unakata kiu kutumia GSM Water ya baridi kulingana na hali ya hewa ambayo uliopo. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kubeti basi chimbo ni moja tu, hakikisha unabeti na Betika kuanzia shilingi 1000 za Kitanzania, unaweka mkeka wako na unakuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Mwenezi wa Azam FC, uko vizuri?
Naam. Mimi nashukuru Mungu sijambo.
Kama umeingia ubaridi hivi ikiwa yamesalia masaa kadhaa tu kwenda kuishuhudia Mzizima Dabi.
Siwezi kuingia ubaridi kwa sababu tumewahi kuifunga Simba. Yaani sio kwamba timu ambayo tunakutana nao kama hatujawahi kuifunga. Tumewahi kuwakafua, tumewanyoosha vizuri tu, kwa hiyo siwezi kuwa na ubaridi. Siwezi kuwa na ubaridi. Na kama ulivyoona sisi wazee wa magoli ya mbali, kwa hiyo hatuwezi kuingia ubaridi. Tuna vitu wanasema exceptional, tunavyo. Kwa hiyo siwezi kuwa na ubaridi.
Na wala ubora wa Simba, matokeo waliyopata Simba kwenye mechi za hivi karibuni wala hayakutishi.
Ili swali lako natamani sijui nilijibuje. Yaani mimi kuniambia ubora wa Simba, sawa ni bora kwa sababu wana kocha mzuri, sawa eh? Wana kocha mzuri na anafanya kazi mzuri kwenye timu yao, au sio, wanapata matokeo, lakini kuniambia exactly ni ubora wao nashindwa, kwa sababu ndo tunarudi pale kwenye pointi za msingi kwamba ili uwe bora tunatamani kukuona ukitumia nguvu zako kupata mafanikio. Sawa eh? Yaani tukisema Hanifa ni bora kwenye kazi yake, tunataka tuone impact ya kazi yako bila kusaidiwa na mtu. Sawa eh?
Yaani kwa maana ya kwamba Simba wanasaidiwa kwenye ushindi wao.
Wana almost karibia pointi 12 zote za msaada. Zote za msaada kwa msaada wa watu wa Marekani. Almost pointi 12 wanazo. Sasa hawa watu mimi ukiniitia bora bora sana na kwa nashindwa kidogo kuelewa. Lakini kwa nafasi yao na mazingira yao sawa, wawe bora. Kwa hiyo kwa upande wao safi, lakini mimi ukija kuniambia kwa ubora wa Simba kidogo na kwa napata kigugumizi. Ila tu wamejitahidi, wamepata kocha yule mzuri na wanacheza mpira mzuri. Inshallah tukutane tarehe 24.
Tarehe 24 unaiona Azam FC ikienda kuchukua alama 3 mbele ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yaani sisi kama nilivyokuambia pale mwanzo, uwezo wa kumkafua sisi Simba tunao, nia tunayo na vigezo vyote tumeshakizi, tunaweza kumfunga Simba. Kwa sababu mazingira ambayo tuko nayo mpaka sasa, sisi ni watu ambao tukipata pointi tunapata pointi kwa nguvu kweli. Yaani tunachimba kweli kweli ili tuweze kupata pointi. Hakuna mtu anarahisisha mechi zetu. Kwa hiyo tunachomuomba Mungu ajalie. Sawa? Dua yetu kubwa washabiki wa Azam duniani kote sasa hivi. Tunachoomba Mungu ajalie wachezaji wetu waamke salama tarehe 24, au sio bwana eh? Kama ulivyosikia, nimesikia venue imebadilika, au sio bwana eh? Benjamin Mkapa, sawa sawa eh? Kwa hiyo tunamuomba Mungu ajalie watu waamke salama, washabiki wa Azam tuamke salama, na refari, kuna marefari hatuwataki kwenye mechi hiyo. Kwa sababu wakitumika refari yao automatic tunajua sisi waga tufanyaje, tunaelekezwa kibla. Sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya marefari tunatamani tusiwaone kwenye mechi hiyo, au sio bwana? Ili sasa uachwe mpira ufanyeje? Uachwe mpira utembee. Yaani tuone impact ya mpira pale kwenye pichi. Sio watu ionekana namna gani, haipendezi. Kwa hiyo mimi nina booster, sio na kikosi.
Kikosi si unacho, lakini mbona kama unaanza kulia mapema?
Mimi sio na, mimi nina booster. Mimi nina booster sio kikosi. Yaani ukiwa na timu ambayo ina wachezaji zaidi ya wawili kwenye position moja, hiyo ni booster, sio kikosi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi nina booster amana kabisa kufanya vitu. Lakini ubaridi huo unaosema huenda nimepata wasiwasi kutokana na mechi iliyopita ndio ya mnaenda kukutana tarehe 24. Ile mechi naweza kusema sana ndio sasa ile ndio ndio imenitia ubaridi. Mazingira ya ile mechi ilivyochezwa imenitia mashaka kwamba tunaweza tukawa tutatumia njia hii mpaka mwisho. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje tarehe 24, lakini kwa maana ya kikosi na refari akanyosha maelezo, iliyomkuta Kulwa itamkuta Doto.
Wale wanataka pointi 3 za kujihakikishia nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi pale.
Hakuna sisi tunataka pointi 3, hata sisi tunataka pointi 3. Yaani sisi tunataka pointi 3 ili kwa sababu hata sisi tupo kwenye mbio za ubingwa mpaka sasa. Umeelewa sijui? Mpaka sasa hivi sisi Azam tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu huyu Simba tunaenda kuumana naye. Tuna uwezo wa kumkafua.
Sawa eh? Yanga tulishambomoa, tukumrudia raundi ya pili kumpasua tena, wala sio dhambi. Au sio bwana? Kwa hiyo maana hata sisi tupo kwenye mbio za ubingwa. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa, Simba tarehe 24 hatoboi, isipokuwa tu msaada wa watu wa Marekani usiwepo. Msaada wa watu wa Marekani namna gani vipi eh? Nani Mgunda mechi iliyopita kanifurahisha, kuna watu walioita wapuliza filimbi. Hawa jamaa ndio sio watu wazuri. Wapuliza ndio wanakuwa na matatizo. Kwa hiyo mechi zetu nyingi waga wanatuhukumu sana wapuliza filimbi. Kwa hiyo tunatamani kama yaliyokawa kwa Kulwa, Refari Arajiga alifanya kazi nzuri sana. Alifanya kazi ambayo ilipelekea baada ya mechi ile akaenda kupata mechi za kafu za kimataifa. Sijui umeelewa. Baada ya game ile alienda kupata mechi za kafu za kimataifa. Baada ya kuonesha kwamba huu mpira unachezeshwa hivi, likitokea mistake kama hii inahukumiwa hivi, watu wakaona yes, huyu ni refari. Sawa eh? Kwa hiyo tunatamani refa ataopewa mechi yetu tarehe 24 apite kwenye njia za Arajiga. A itwe A, A isiwe O. Sijui umeelewa sijui. Yaani anyooshe maelezo. Tunaamini wana Azam FC kwa sababu sisi maskini ya Mungu watoto wa kambo kwenye nchi hii. Sawa eh? Mtoto wa kambo bwana, saa nyingine akikosa ugali, akikosa wali, hutaki kulalamika sana. Umeelewa sijui. Ila unachoshukuru ukipata, utamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunajijua kama watoto wa kambo. Kwa hiyo sisi watoto wa kambo tunapenda tu kukumbusha tu hao waliokuwepo kwenye mamlaka kwamba watapokuja kumchagua refa wa kuchezesha hii mechi, achaguliwe refa ambaye atanyosha maelezo. Yaani shida yetu sisi refa anyoshe maelezo. Wala sio kwamba refa afanye hivi atusaidie sisi. Si hatuna mpango kusaidiwa na refa. Shida yetu sisi refa anyooshe maelezo.
Alafu akina Faisal akina Yoro wamalize kazi.
Akinyosha umeme huo baba. Faisal huo umeme, yani ukitaka kujua ule umeme, yani kuna mshikaji wangu mmoja aliniambia, "Da mwanangu mimi bwana kuna kitu kimoja nimekishangaa." Kwa sababu umeshangaa nini? Simeelewa. Kitu gani kimekushangaa? Baba bwana mimi nimenunua mtungi wa gesi ule wa shilingi nani yule? Mdogo ule. Umeelewa sijui. Ila sasa hivi una miezi 6 hujaisha. Nikamwambia kwa sababu gani? Nimebandika picha ya Fei.
Ah bwana.
Niamini mimi nakwambia. Kachukua ule mtungi,
Yaani ukiwa na mtungi wa gesi alafu ukibanda
bandika picha ya Fei kwenye mtungi wako wa gesi. Ukibandika picha ya Fei, gesi haishi. Wewe unawasha, unatumia, unapika, unafanya yote, una hivyo.
sasa useme ni bandue ipo.
Sasa ukisubutu kubandua ndo unamwagikana na gesi yako. Gesi inaingia kulia, wewe mtungi unaingia kushoto. Ila kama ile picha ya Fei bale ipo, wewe utaendelea kufaidi sana mtungi wako wa gesi.
Alafu Azam FC ndio timu yenye mchezaji amepanda ndege ngapi vile?
Azam FC ndio timu ambayo tuna mchezaji amepanda ndege 7. Ili jambo naomba sana watu waliweke kichwani walijue. Sisi tumempandisha mchezaji ndege 7 mpaka anafika hapa. Ndio mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa zaidi kwenye nchi hii. Umeona sijui? Johaner Blanco analipwa mshahara mkubwa Tanzania. Hakuna mchezaji analipwa hela nyingi kuliko Blanco. Umeona sijui? Maana yake sisi kwenye swala la pesa mtee hatujawahi kuwa na mashaka sisi. Umeona sijui? Sisi kwenye swala la fedha tumenyooka. Kwa hiyo kama ingekuwa masuala kutaka kutumia fedha ili kurahisisha mambo yetu, sisi nadhani tukitumia pesa tu ligi itakuwa hakuna, tunaonekana panachezwa ndondo tu Tanzania hapa. Amini kwamba yani kama tukisema tutumie fedha au sio bwana kwenye kurekebisha mambo yetu sisi, ili itumike pesa bosi Yusufu afurahi, itumike pesa Abubakari afurahi, itumike pesa sisi washabiki wa Azamu na masio wetu akina Popati wafurahi, nchi itakuja kuonekana inachezwa ndondo cup. Hakutakuwa na mashindano ya maana.
Cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa Mzizima.
Ninachowaambia wajiandae kisaikolojia, kwa sababu huenda wanachoenda kukutana nacho hawajawahi kukiona. Surprise ni kubwa. Unajua Rachid Taoussi ni kocha ambaye hapa kwa Tanzania, umeona? Nimekuambia tuna mchezaji ambaye amepanda ndege 7 na ndo analipwa pesa nyingi. Kocha ambaye analipwa pesa nyingi Tanzania, Rachid Taoussi. Kocha mwenye CV kubwa Tanzania, Rachid Taoussi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo maana yake huyu kocha anazo mbinu na uwezo wa kwenda kumpasua Simba. Sijui umeelewa? Yaani kiufupi amenyooka, yuko full package. Kwa hiyo swala la mnyama kufa tarehe 24 ni kama msiba pia kwa binadamu. Maana ni vitu vya lazima hivyo. Ni kama msiba kwa binadamu. Ila tu shida yetu tunachokiomba marefali wanyooshe maelezo, kusiwe na kona kona. Zikiingia kona kona hatuzitaki, kwa sababu tunajua mechi imepelekwa Benjamini, imetolewa kwa MC Complex. Kitendo cha kuitoa ile mechi tunajua pale mara kutengeneza mazingira ya waombolezaji na wazikaji. Umeelewa sijui? Maana waombolezaji tutakuwa sisi. Tutakuwa tunamlilia marehemu wetu, vilio vingi na kwambia jamani, waombolezaji wanabeba maiti waenda kuzika. Hawana habari na waombolezaji. Naona ndo mchakato unataka kufanyika pale. Nishaona dalili hizo. Ya.
Tusimalize maneno, tukutane siku ya mechi. Si utakuwepo pale Benjamin Mkapa?
Inshallah. Lazima niwepo kwenda kuliwakilisha chama. Sina mbambamba kwenye jambo hilo.
Tunaondoka huko tunaimbaje?
Huku tunaondoka, timu bora bidhaa bora.